Inanenwa katika chapter 11 kuanzia verse 13 ya Job. Bwana Yesu asifiwe. But the key thing ambayo inanenwa ni the heart, and briefly I want to talk about the heart. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Unaona pale katika Ayubu anasema wewe ukiuweka moyo wako kwa uelekevu, yani ukiweka sawa, amen, na kumnyoshea mikono yako. Hiyo ya kumnyoshea mikono yako ni fundisho la kivyake. God akiniruhusu nitafundisha pia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiuweka moyo wako kwa uelekevu, anasema verse 15, hakika ndipo utakapopata kuinua uso pasipo ila. Amen. Utathibitika wala hutakuwa na hofu. Haleluya. Kwa kuwa utasahau mashaka yako. Na siku ya sahau tu kwamba yataenda mpaka uyasahau. Amen. Utayakumbuka kama maji yaliyokwisha pita. Amen. Sasa hizi baraka mpaka mwisho verse 20 anakuambia baraka nyingi, lakini anasema moyo kwanza. The key ni moyo. Amen. That's why I want to talk to you about the heart. Let's go to Proverbs 23:26. Amen. Mithali 23:26 anasema, mwanangu nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. I will expose that scripture and we pray. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu nipe moyo wako. Ukisoma katika hiyo chapter anaongea kuhusu hekima. Amen. Anaongea kuhusu kweli, amesema nunueni kweli wala msiuze. Amen. Anaongea kuhusu hekima na vile mtoto wa hekima anakuwa wa faida kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Anaongea sasa kati ya yale ya hekima ambayo anasema ni mwana kumpa baba yake moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anasema mwanangu nipe moyo wako na macho yako yapendezwe na njia zangu. Remember, this is the key to preparation for anything that you desire. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Mungu anataka kitu cha kwanza Mungu anataka kwa mtu ni moyo wake. The first thing that God desires from you, my brother, is not music. Si sauti yako nzuri, si piano, si kile kipawa, pamoja na kwamba ni kizuri na anakipenda na anakitaka. Lakini kitu cha kwanza Bwana anataka kutoka kwako, anataka moyo wako. Moyo wako ndio kitu. Kama umefanyika mwana, kumbuka kwamba Baba yako wa mbinguni anataka moyo wako. Na nikisema moyo, sisemi tu kile kiungo cha kusukuma damu, hapana. Tunaelewa moyo wako, nafsi yako yote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Roho yako yote. Amen. The inner you. Bwana Yesu asifiwe. Ule utu wako, yule mtu ambaye kiponda ndani yako, ule moyo wako ndio Bwana anautaka. Ule moyo wako ndio Bwana anautaka. Amen. Moyo unawakilisha mambo kadhaa. Let me just give you some. Pengine matano. What the heart represents. Bwana Yesu asifiwe. Na anaposema moyo wako, hivi vitu vyote na viwe viko kusanyiko. Number one, commitment or devotion. Moyo unawakilisha kujitoa kwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Commitment or devotion.
Bwana Yesu asifiwe. Umejicommit kiwango gani kwa mambo ya Mungu, kwa Mungu? Umejitoa kiasi gani kwa mambo ya Mungu au kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umejipeana vipi? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Moyo, the essence of the heart, it means commitment. Amen. Nikisema my heart is not in this, namaanisha I'm not committed to this. My heart is not for that, it's not devoted to that. Amen. Unaweza kusikia mtu anasema he has his heart on music. Are you getting? His heart is on music. Au usikie mtu anasema haki, wewe ndio umechukua moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Si wale wapenda nao huwa wanaambiana hivyo, I give you my heart, like you have my heart. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Devotion, I am devoted to you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jambo la pili ambayo inamaanisha ni love and passion. The heart. The heart inawakilisha love and passion. Upendo na udhati kwa huo upendo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Chochote unachokifanya wakati moyo wako hauko hapo, hujakipenda. Kama unakuja ukiimba praise, kama unapanga viti, lakini moyo wako hauko kwa hiyo huduma, haujapenda. Sasa anasema give me your heart, mwanangu, I want you. Yes, una huduma, unanitumikia vizuri, lakini kama moyo wako hauko katika hiyo huduma, haufanyi kwa upendo. Dalili kama mimi nitakupa kitu, nitakupa shilingi 5,000, pengine nasema nakubariki, lakini moyo wangu unaugua. Ngoja nikwambie, there is no love. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo anaposema mwanangu, nipe moyo wako, anasema nipe upendo wa dhati, nipe commitment yako kwamba mimi ndimi Mungu wa pekee kwako. Halafu pili, nipe upendo wa dhati. Amen. Unamwabudu Mungu kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Pia moyo unawakilisha sincerity or truthfulness or genuineness. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Kwamba uko sincere, ni wa kweli. Kama ni ibada yako ni ya kweli. Ibada ya kweli inatoka wapi? Moyoni, si midomoni. Biblia inasema watu hawa wananiheshimu, ukienda kwa Isaya, wananiheshimu kwa midomo yao na kunikiri kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. It doesn't honor God. Midomo yako inaweza kusema Bwana asifiwe mpaka mbingu zikapasuka, lakini ngoja nikwambie, kama moyo wako hauko hapo, Bwana hapendezwi na chochote kinachofanywa na mtu pasipo moyo wake kuwa hapo. Unanisikia? Nasema Bwana yule unayemwabudu hapendezwi na chochote unachokifanya bila moyo wako kuwa hapo. Narudia, Bwana hafurahishwi na haridhishwi na kitu unachokifanya bila moyo wako kuwa hapo ndani. Kama ni kutoa, hata umetoa milioni, kama umetoa milioni na moyo wako unahuzunika, moyo wako hauko hapo, haukutoa pamoja na wewe, Bwana haridhiki na hiyo sadaka. Unanisikia? Umesaidia mtu lakini unaumia.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua nisingepeana hata pastor ange complain, lakini unajua tupende amani. Biblia inasema tafuteni amani na watu wote. Kwa hivyo umeomba kwa sababu kuna amani, lakini huvipendi. Mungu aridhiki. Mwangalie jirani yako, mwambie ukitenda chochote katika ufalme wa Mungu, tenda kwa moyo wako, bila moyo kuhusika, haumpendezi Mungu. Amen. Hata ukamwambia huyu I love you mom, I love you sister, nini, ngoja nikwambie, kama moyo wako haumaanishi, haupo katika maneno haya, umuongo. Na wengi wengi huwa wanaambiana. Unaweza ona mama anaambia baba mwenzake, Mungu akubariki, haki umenibariki, lakini kutoka hapa sasa, hata ameimbaje naye yule. Lakini mbele yake anamwambia, haki sister, haki the way you sing, I like the way you sing, umenibariki haki. Lakini akitoka, watu wengine hata sijui hawakupractice au ni nini. Amesema, lakini moyo haukuwa hapo. Hiyo ndio inaitwa unafiki, hypocrisy. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo hafai kwa hivyo. Amen. Kwa hivyo inamaanisha nini? Upendo. Ukiambia mtu unampenda unamaanisha, si unamwambia tu kwa ajili ya PR. Watu wajue tu. Mimi unajua nakupenda sana ndugu. Lakini unatamani agongwe na gari pale. Maana unamchukia kwa sababu hajakulipa deni lako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu usiwaone wanacheka, kicheko chao kimepakia mdomoni. Kuna watu wanaweza wakakuchekea, lakini ndani wamekuchoka. Wanacheka lakini wamechoka na wewe. Wapo my brother, wapo wanacheka, wanasmile, lakini mioyoni mwao wamechoka na wewe. Wanatamani utaondoka lini hapo uache kupiga keyboard. Aseme humu na kwa mfano. Bwana Yesu asifiwe, ukaanza kutafuta. Amen. Lakini kama yumo arekebisha. Haleluya. Amen. Sometimes there is unnecessary jealousy, sio? Nataka niimbe mimi, nataka ni kila wakati anakosa yule, kila wakati I've never had those in maybe hii kanisa yenu iko takatifu sana, haiko, lakini in some places ziko. Moyo nawakilisha upendo. Kitu cha nini? Nimefika vitu vingapi? Vitatu. Vingine tutamaliza usiku. I think, I don't know. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So pia moyo unawakilisha motive. Motive ya mtu. Amen. Kwa nini unafanya kile unachofanya? Kwa nini Kiponda umekuja Malindi kuhubiri? Is it because unataka kuonekana ujulikane unajua kuhubiri? Is it because unataka upewe sadaka? Au ni kwa sababu unampenda Mungu na unapenda kumtumikia na unapenda watu na unapenda watu wasaidike? Kuna watu wengi wanafanya huduma na motive mbaya. Motive ya kujifaidisha, motive ya kupata sifa, motive ya kutaka kuonekana. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. So anaposema my heart, anasema give me your heart. Anasema kwa kila unalotenda motive yako iwe sawa. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alimwambia mwanawe Sulemani, akamwambia Mungu anachunguza hata motive ya moyo wako. Kwa hivyo mwabudu, mtumikie Bwana with a wholehearted devotion. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama motive yako ya kumbariki sister mwingine na rinda ni ujulikane wewe una kila mara lile koti lile amevaa ile Dickson, ni mimi nilimbariki lile. Si nimemkaa poa? Haki nilimhurumia, haki alikuwa hata kila Sunday ni shati hiyo moja haki. Nikaona nimbariki. Aya, unakutana na brother. By the way, unajua wapendwa, ni vizuri tutoe wapendwa.
Amenibariki na hiyo neema. Unaona hata ile koti yake. Bwana Yesu asifiwe. What is your motive? Amen. Amen. Na ngoja niwaambie, hapa pa moyo hapa ndio shida ya kanisa la leo. There is a lot of activity in the church today, but there is little result because the heart is not right. Watu wanahubiri, watu wanaimba nyimbo, lakini hazigusi watu kwa sababu mioyo yao haiko sawa. Kila mtu tu anataka produce wimbo asikike. Zile nyimbo Mungu amenipa kama ni kuproduce, naona ningekuwa nimekuwa tajiri. Amen. Very many songs. Bwana Yesu asifiwe. Very many songs. Hata leo nilikuwa ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani ni kama Bwana alinipeleka mahali niko kwa kisima. Nyimbo tu zinatoka. Hata nilipokuwa hapa nilikuwa napewa wimbo pale. Bwana Yesu asifiwe. What am I saying? Lakini sitakimbilia studio kwa sababu nataka nijulikane mwimbaji hodari Malindi, mwimbaji hodari, no. Bwana Yesu asifiwe. Amen. The motive is to serve God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. The motive is not to be known. Amen. Ya mwisho, priority. The heart, anaposema moyo inawakilisha priority au treasure au hazina. Ni kipi umekiweka muhimu? Ni wapi kwenye hazina? Amen. Anasema where your heart is, there your treasure is also. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo ni Matthew nafikiri 6:21. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Your heart means what you treasure. Amen. If something is in your heart, you treasure that thing. Amen. Ni kipi ambacho umekithamini zaidi katika maisha? Ni kipi ambacho umekiweka nambari moja katika maisha? Sasa nilikuwa pala 10, Bwana akanipa wimbo nasema nambari moja. Tawimba usiku. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipi ambacho ni nambari moja? Ni kipi ambacho kiko namba 1 kwa maisha yako? Priority. Kwa hivyo anasema mwanangu, nipe moyo wako. Mwanangu, make me your priority. Make me your treasure. Mimi niwe hazina yako, kusiwe na chingine ambacho ni hazina zaidi ya mimi. Kusiwe na chingine ambacho ni cha thamani zaidi ya mimi. Muujiza usio wa thamani zaidi ya mimi. Uponyaji usio wa thamani zaidi yangu. Huduma isiyo ya thamani zaidi yangu. Familia, ndoa visiwe vya thamani zaidi yangu. Yaani iwe wewe afadhali ukose kila kitu lakini umpate Yesu. Proverbs 8:17 anasemaje? Anasema Bwana huwapenda wale wampendao. Ni wale wamempa moyo wao. Amen. Na wamtafutao kwa bidii watamwona. Alafu 35 anasema anionaye mimi aona uzima, naye apata kibali kwa Mungu. Amen. Unanielewa? Yaani ukimuona huo uzima umeuona. Ukimuona afya umeiona. Ukimuona kubarikiwa umekuona. Amen. Ukimpata yeye umepata kibali. So haijalishi dunia imesema njia tano za kupata kibali, njia tano za kupata nini. Ngoja nikwambie, outside him bado sijapata kibali. Kuna njia moja kuu ya kupata kila kitu, ni kumpata Yesu. Kumpa Yesu Moyo wako. Amen. My time is up. Sasa nasema mwanangu, mwanangu, nipe moyo wako. Kwa hivyo hapa usifikirie anaongea na mwenye dhambi kule, hapana. Anaongea na mtu ambaye ni mwanawe, mtu ambaye anamwamini Yesu na amepewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Huyo ambaye ni Kristo ndiye anaongea naye hapa. Anasema mwanangu, unaweza kuwa kweli ni mwana wa Mungu kwa sababu umemwamini Kristo, lakini ukawa hujapeana moyo wako. Anasema my son, give me your heart. Mtu hey, pastor, mimi nikikwambia give me that water, huwa umenipa tayari au huwa bado yako kwako? Yako pale? Amen. Give me that microphone. Where is it? It is there. Kwa hivyo anaposema my son, give me your heart, anamaanisha nini? You are still holding your heart. Bado uko nao. Amen. Kuna sehemu fulani ya moyo wako hujapeana. Kuna sehemu fulani ya moyo wako bado umekamatwa na kitu chengine. Unanielewa? Kwa hivyo anasema mwanangu, mwanangu, I know you are my son. Umeniamini mimi na kwa sababu ya imani umepewa uwezo wa kufanyika mwanangu. Kwa hivyo wewe ni mwanangu, ni sawa na kubali, lakini kuna mahali kwa moyo wako sijapapata, upendo wako haujakamilika, naona kama unapenda wengine na mimi kidogo. Amen. Nipe moyo wako mwanangu, naona unafanya huduma, lakini motive yako mwanangu ni mbaya. Motive yako ni kutaka kufaidika, motive yako ni kutaka kuonekana. Mwanangu, nipe hiyo sehemu ya moyo ambayo inawakilisha motive. Unanitumikia mwanangu, lakini hakuna passion, sioni passion, sioni devotion. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna genuineness, hakuna sincerity, kuna pretending a lot, kuna kujifanya kwingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza kujigamba ni mwana wa Mungu na ukawa bado hujapeana moyo wako wote. Unanielewa? Anaposema mwabudu Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, anaposema kwa moyo wako wote anamaanisha nini? Anamaanisha kuna uwezekano wa mtu kumwabudu Mungu kwa moyo ambao si wote. Unanielewa? Mwabudu kwa moyo wako wote, au mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Inamaanisha nini? Unaweza ukampenda kwa moyo nusu, unaweza ukampenda kwa percentage ya moyo, na sehemu fulani kwa haipendi. Unatii haya, lakini ikifika haya, hii hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mwanangu, leo that is the first call I want to briefly pray with you. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu, nipe moyo wako. Mwanangu, nipe moyo wako. Sikiza, anasema nipe, give me. Amen. Pamoja na kwamba ni Mungu aliyekuumba, pamoja na kwamba ni yeye, hawezi kukulazimisha kumpa moyo. Amen. Mungu hakulazimishi. Kwa hivyo unaupeana kwa hiari, maana ni wako. Huo moyo ni wako, unachagua pale unaweka. Hata kama ni kumfungulia mlango, alisema yuko mlangoni mwa moyo wako, anabisha kwenye mlango wa moyo, anabisha. Pamoja na kwamba alikuumba, lakini anabisha. Anasema atakayefungua. So for you to give him your heart, you must accept. Lazima ukubali wewe mwenyewe na uamue. Ni uamuzi wa mtu binafsi kumpa Mungu moyo wake. Huwezi kulazimishwa na pasta, huwezi kulazimishwa na kiponda na nabii yeyote, hapana. Ni uamuzi wa mtu binafsi kupeana moyo. Na siwezi kugarantii kwamba leo mimi nabii nachukua mioyo yenu na nipeane kwa Yesu. Uongo. Amua. Mwambie jirani yako amua.
You are the one who carries the key to God's access to your heart. You carry the key to God's access to your heart. Wewe ndio mwenye ufunguo wa Mungu kuingia katika moyo wako. Wewe unaweza kuchagua ukampatia akafungua akaingia. Sikiza, mambo mengine, baraka zingine, uponyaji mwingine hautokei kama moyo hauko sawa. Unakuja unataka Bwana akusamehe dhambi zako na wewe hujasamehe jirani yako, moyo wako hauko sawa. Unakuja unataka Bwana akutendee na wewe unafinyilia mtu mwingine kule. Unataka Bwana akubariki na wewe hata unashindwa kubariki jirani yako kwa sababu moyo wako bado ni mgumu na uchoyo. Kuna baraka katika hii revival Bwana ataachilia, lakini nataka nikutayarishe, tengeneza moyo wako. Hakikisha moyo wako umempa Bwana. Ukimpa Bwana, Bwana hatakosa cha kukupatia. Hakuna mtu aliyempa Mungu kitu akaingia hasara. Kabla ukatoa hiyo sadaka, toa moyo. Kabla uimbe sifa, toa moyo. Kabla utoe ng'ombe wako, toa moyo. Kabla utoe chochote unachotaka kutoa, toa moyo wako. Mtu aliyetoa kila wakati anajali moyo wangu uko sawa na Mungu au hauko sawa. Stand up on your feet just kama unaweza, nataka ujiombee mwenyewe hii. Mambo ya kuombea watu zaidi nitaombea usiku, lakini nataka kama unaweza kusonga hapa kwa madhabahu tu, ukiweza kupiga magoti, piga magoti, na nataka umwambie Mungu, just you are surrendering your heart. Moyo wako unaweza kuwa umekuwa kwingine. Kuna mambo pengine ulikuwa umeyaweka mbele, umeyapa priority zaidi ya Mungu. Pengine kuna upendo wako ulikuwa umepungua kwa Mungu, pengine kuna mengine ulikuwa umeyapenda zaidi. Nataka kumwambia Bwana tu sote, kila mmoja, nataka kumwambia Bwana, I'm giving your heart. Maana Bwana anataka moyo, anataka moyo, anataka moyo. Unaweza ukasonga tu hapo mbele ukapiga magoti, kama unaweza kupiga magoti. Moyo, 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 moyo ndio wataka wewe, moyo, moyo wangu nakupatia, moyo, moyo, moyo ndio wataka wewe, moyo, moyo wangu nakupatia, moyo, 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 moyo ndio wataka wewe, moyo, moyo wangu nakupa, imba moyo, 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 moyo ndio wataka wewe, moyo, moyo wangu nakupa, imba moyo, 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 moyo ndio wataka wewe, moyo, moyo wangu nakupatia. Baba, Baba, as we start this revival, we realize that you desire our hearts. Unataka mioyo yetu, mfalme wa ajabu. Unataka moyo Jehova.